Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, naam, mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ilivyokuwa kawaida kuweza pia kukupenyezea taarifa mbalimbali ambazo zina trend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na niseme asante sana kwa ndugu zangu chuo cha GITC Makambako ambacho kinapatikana maeneo ya Makambako mjini mkoani Njombe na mkabala kabisa na kituo cha polisi pale. Kama unahitaji kusoma uandishi wa habari na utangazaji, lakini pia masuala ya hotel management, masuala ya tourism, masuala ya IT and information technology, lakini pia computer application studies, lakini pia unahitaji kusoma masuala ya nursery school teaching, unahitaji kusoma masuala ya secretary pamoja na kozi nyingine nyingi sana, basi pale chuo cha GITC Makambako wanapokea wanafunzi wa aina hiyo. Na sasa hivi unaweza kuwasiliana nao kupitia 0762 62 4906. Bwana, tunafahamu siku kadhaa Rayvanny aliweza pia kutoa walaka wa yeye kuweza kutoka pale WCB. Sasa siri yabumbuluka, siri ya fichuka kwamba wao walikuwa na ugomvi ndani yake kati ya Diamond Platnumz na Rayvanny, na baadaye tukaona pia mmoja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea pia Rayvanny apigi show, lakini pia inasemekana kwamba ile social networks zake, platform ya mitandao ya kijamii yote walikuwa wakishikilia WCB, na baadaye wakataka jamaa aweze kulipa fine pia ya kuweza kuvunja mkataba ili aweze kupata ile release letter. Na hiyo pia ilitokea kwa ndugu yetu Harmonize kwamba yeye baadaye tunakumbuka aliweza kulipa milioni 600 kama sikosei, ilikuwa hivyo, na mara baada ya kuweza kuingilia pia kati hayati John Pombe Magufuli, rais wetu wa awamu ya tano. So mambo yalikuwa ni mengi sana, na baadaye aliweza kuondoka Rayvanny. Rayvanny akaondoka vizuri kabisa na akiaga, na watu wengi sana tukasema kwamba hawa wawili hao wenda wameweza kuachana kwa amani. Sasa issue ambayo ipo chini ya carpet ni kwamba Rayvanny wakati anaangalia pia tayari ameshaweza kuingia pia kwenye migogoro yao ya kimaslahi na Diamond Platnumz. Sasa akawa anawaza ni namna gani ambavyo ataweza kutoka pale WCB kwenye lebo ile na kuweza kuendeleza pia lebo yake la Next Music. Sasa mambo yakawa ni mengi sana, na baadaye kumbe Rayvanny alitakiwa kulipa kiasi cha shilingi milioni 800, shilingi milioni 800, na ikumbukwe Harmonize alipa shilingi milioni 600. Hii pengine inaweza ikawa pia sababu ya baadhi ya wadau wa muziki ikiwemo P Funk Majani kuweza kusema pia lebo ya WCB imekuwa ikiwanyonya sana na kuwakandamiza wasanii wake ambao wanakuwa wako kwenye lebo hile. Sasa Rayvanny inasemekana amelipa milioni 800 kuweza kuondoka pale WCB. Pengine hiyo unaona iko sawa kwa upande wako, basi drop comment yako pia, iachie comment yako kupitia Majanta Online TV. Heshima za dhati zisalie kwa chuo cha GITC Makambako, ndiko ambako elimu bora kabisa na wanakutafutia pia ajira. Nambari unaweza kuchukua pia kule mwanzoni kabisa mwa klipu hii, ukianza kuisikiliza basi tukutana na nambari za mkuu wa chuo cha GITC Makambako. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.